And I would want to,
Sisi kama waheshimiwa Jubilee ambao tuko 100, wale ambao wameweza kufika, waheshimiwa ambao ni tataha wako wasimame. Aha, makofi mazuri. Jubilee wamekuja kwa wingi. Wewe mwenyewe umejitolea kufanya kazi pamoja na sisi wanajumbe katika wodi zetu, tumeona yetu ya Kenya, tutafanya kazi kwa pamoja kama wajumbe. That is the autonomy. Na najua ya kwamba Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe umelitaja na unajua ya kwamba hakika utalifanya kwa upendo wako mashinani, ili wewe mwenyewe wakati utatokea mashinani utakuta ya kwamba kati ya executive na hawa, ili kazi iweze kufanyika vizuri. Tunataka kukuhakikishia kwamba sisi tuko nyuma yako. Sisi wana Jubilee tumeamua ya kwamba hatuta ama tungeomba kutoka upande wa Kenya Kwanza na sisi wa Jubilee.
Your Excellency, now we are happy, Your Excellency, that this team, together with your governor, the UDA governor, they have been working seamlessly. They have Jubilee is a majority in Samburu. Mheshimiwa, karibu.
Is one pillar of your own house. Wewe ndio ulikuwa party leader, deputy party leader wa Jubilee Party. Na leo hapa tumeketi kama watoto wako mwenyewe na tumerudi nyumbani. Na ule prodigal son aliporudi nyumbani, what the father did, alimchinjia.
Sisi wa Samburu tumesema hatuwezani na vita, hatuwezani na siasa. We have a lot of challenges kule Samburu for us to be fighting na kupigania siasa. Tumesema tuta support government agenda kule county, na tumesema pia Mheshimiwa Rais tuta support governor wetu pale. Ile wakati tulikuwa tunachagua speaker Mheshimiwa Rais, I think Jubilee tulikuwa the majority, lakini tulichagua speaker wa government. Tukasema hatuwezani na vita, tukachagua speaker wao na tukasema tutafanya kazi pamoja.
So ya kwanza ni kukushukuru kabisa kwa vile umetushikilia Bwana Rais, na umeshika neki ya hii chama, umeshika secretariat ya chama, tunakushukuru. Na vile tunasema ya kwamba twende mbele pamoja. Without you kuna mambo mengi ambayo hatuwezi fanya. We are here to also express solidarity to support you and your government and everything that your government is propagating in this country. We are here to support you. Shikilia hawa watu Bwana Rais, sababu pia vita ni mingi, tuko na makesi mingi sana kotini. Hata sisi tumeenda kotini ili turudishwe kwa kamati, lakini najua mambo ya koti ni vile vile, akiwa una mfuko hawezi kusikiza rais. Kwa hivyo hata kwa hii makesi yetu ya Jubilee tusaidie Bwana Rais.
Tunaenda huko COP 28. Kenya is recognized as the leading. Kwani wale watu huko dunia yote ni wajinga? Ala mmoja anazunguka hapa anatuambia simamisha hii. Mheshimiwa Rais, we respect the courts. But there is no absolute independence. Where is it written? We have been part of the current constitution. We know both the letter and the spirit. I think all attempts to stop taking Kenya to where it's supposed to go. And I say one thing. Look at the missed opportunities from 1963 to date. It's not a mistake. Continue making those decisions. So sisi kama inside parliament, katika NEC, will support you because we know you are making good decisions for Kenyans, and we know that is the decision that Kenya requires.
Na maajabu ni kwamba karibu mara nne yote sijakupigia kura. 2013 nilicontest nikapata MCA Lokichogio kwa tiketi ya Ford Kenya. 2017 nikaingia ODM nikaanguka. Tukarudi tena 2017 rerun, hata hiyo sikukupigia. Ile ya 2022 nikaingia na Jubilee nikarudi na sikukupigia. So nataka tu kuhakikisha kuwa mimi binafsi ama pia Waturkana, unajua wanasemanga if you can't beat them, join them. Sasa kama umeniweza mara nne, siwezi kubali ya tano. So Your Excellency, nimesimama tu mbele hii siku ya leo hapa hivi ya kuhakikisha kuwa kura yangu moja ama ya Waturkana, niko na hakikisha kuwa Waturkana raundi watakupigia kura. Umejionea kwa gavana wetu, Yeye ni mtu wa ODM, mimi ni mtu wa Jubilee, na tunafanya kazi pamoja na tunaelekea mahali tunaona kuna mwangaza. Your Excellency, sisi kama Waturkana Jubilee tuko wanane na wote 47 MCAs pamoja na spika wetu tuko nyuma yako round hii. Ile kitu ningeomba tu wenzangu wale wako hapa hivi na Wakenya wale wako nje, tupatie huu Hustler Nation, tupatie nafasi. Unajua tunalia huko nje, mambo ni moto, lakini daktari alipata pia hii nchi kama iko kwa ward. Mimi siongei kwa sababu Ruto hata anijui jina. Watu wengine wanaweza fikiria mimi naongea kwa sababu nimeongwa ama anijui. But ile kitu mimi nitaomba tu, tupatieni rais nafasi hata kama ni miaka 2, miaka 3. Tutaona mabadiliko kwa hii nchi. Kwa maana mimi naona kuna mwangaza, kuna kitu ambaye Ruto anaona mbali, lakini sisi hatuoni. Unajua wananchi wakati wanaoni kitu wanafikirianga tu tunamalizwa, lakini akona nia ya kusaidia sisi. So tupatie nafasi wa Kenya na sisi. Baada ya miaka 2 3 tutaona mabadiliko kwa hii nchi.
Tukitoka hapa tuangalie mbele. Tuangalie mbele kama Jubilee, kwa sababu hatuwezi rudi kule tulitoka. Sasa we have our patron and we know this nation, Your Excellency, even when we met we said there are challenges. Mimi ni mama na wale wamama wako hapa, mnajua hata nyinyi wazee mna contribute wakati tunapata mtoto. Hakuna mtoto uzaliwa anakimbia. A child must be allowed to go slowly to grow. Anaenda anafanya ile weaning, anaacha kunyonya na inaendelea. Na si ndio hiyo hata kwa serikali. So we allow the government to work. I know there are many, many, many challenges. I was in the previous government, so I know even the projects that we had started na ile maneno ingine yote ilikuwa imefanyika. So we work together and I am 100% brave and I know Your Excellency, and I'm convinced that when you work together with His Excellency also, your Deputy President and your team of the executive, we know this country we will go very far. Mambo inaweza kuwa magumu leo, lakini kesho maneno itakuwa sawa.
Mimi sikukupatia kura, na wengi hapa nikiwaangalia hivi tulikuwa tumeenda njia hiyo. Ukweli ama si ukweli? But we want to say, Your Excellency, we have made a conscious decision. Tumeangalia, you are a very unique leader because you have made hard decisions which are made by very few people. In most cases, we make popular decisions. But the decisions that you have taken, especially the issue of the housing, is a firm decision, is a good decision. It might not be popular now, but 2-3 years to come, Kenyans will look back and say, yes, His Excellency Dr. WilliamRuto was right. And when it comes to that time of making that decision, they will look at it. Your Excellency, I am one of those converted. Nilisema in 2022 sikukupatia kura, but I want to assure you, Your Excellency, I will be on the front line in 2027 to make sure that we take you back to State House. Because you will have transformed our country, and it is not just alone. We will come with our team. Jubilee will be part of you, Your Excellency, and you're not just saying then. In county assemblies, we make sure that, and I'm happy that you have been working with the government.